Leo tuko katika mlango unaosema Yahudul Madina, ukimaanisha Mayahudi wa Madina. Mayahudi wa Madina. Katika mlango huu almuallif msannif wa kitabu hiki anataka kutuelezea hali ya Mayahudi na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotaabika katika kutaamali nao hawa Mayahudi. Lengo ni kutaka kutupa somo na darsa ya kwamba Mayahudi ni katika watu waovu ambao hawautakii mema Uislamu na Waislamu. Ndio darasa ambayo ndio kutupatia sisi. Na ushahidi wa hilo, angalia walivyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi nao, walivyotaamali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume alivyotaamali nao. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika jambo hili, kabla ya kuyasoma maandishi haya, kutokana na khataru al-yahud katika ulimwengu wa kisasa, ulimwengu wa kileo, hatari walionayo Mayahudi juu ya ustawi wa Uislamu hivi leo, njama zao na hila zao na mipango yao haitofautiani na hapo awali, ni ile ile. Lakini alhamdulillah sisi tumepewa mwongozo mzuri sana ndani ya Qur'ani kuhusu watu hawa. Kama tutaufuata mwongozo huu, basi vitimbi vyao, njama zao na hila zao haziwezi kutudhuru sisi. Wa ila aya zimekuja nyingi kuthibitisha uadui wao. Sasa baadhi ya walinganizi huwa wanalikweza na kulikuza sana jambo la Mayahudi na kuwaona kwamba wamefanikiwa na wataumaliza Uislamu. Kwa hiyo wanapoishi wanawatisha Waislamu kuhusiana na Uyahudi na kuwapa sura kwamba hawa hawawezekani. Hii sehemu ya kwanza ya kuwatisha Waislamu dhidi ya njama za Uyahudi si jambo baya kama hakuna kuvuka mpaka ndani yake, kuwasifia kwa kiwango cha kuvuka mpaka mpaka yale ambayo sio yao wakanasibishiwa nayo. Kama ikiwa haijafikia kiwango hicho si vibaya. Lakini pia upande wa kimakosa ni huu wa kuona kwamba Mayahudi wameshafanikiwa au watafanikiwa katika kuumaliza Uislamu, na kwamba sisi hatuna hila isipokuwa tujisalimishe kwao. Kama kuna mtu ana fikra hizo na anazieneza, basi ni fikra za kimakosa. Na upande mwingine wa baadhi ya walinganizi wanaona kwamba hakuna shida, Mayahudi si tatizo, Mayahudi ni ndugu zetu, dini za wana wa Ibrahim, wao na kitabu kutoka mbinguni nacho ni Taurat, na mtume wao ni Musa na Harun alayhim assalatu wassalam. Na manasara pia hawana neno, wao ni wafuasi wa Nabiullahi Isa na kitabu chao ni Injili. Kwa hiyo na Uislamu, vyote hivi ukivichanganya ni dini kutoka mbinguni, zinakamilishana. Ukihili utaongeza hili, utaongeza na pale, basi tunaishi sisi wote ni wana wa Ibrahim, tuko dhidi ya wapagani. Kuna watu wana fikra hizo na hawaoni kwamba Mayahudi ni hatari. Kwa hiyo wamelala kabisa kuhusu jambo la Uyahudi. Hawa nao pia vile vile wako katika makosa, kwa sababu ayati za Qur'ani ziko wazi kutuambia walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, katu hawatawaridhieni nyinyi Mayahudi, hawatakuridhia wewe Mayahudi, wala Wakristo wala Manasara mpaka ufuate mila zao. Kwa hiyo wao katika juhudi za kuhakikisha nyinyi mnakuwa kama wao, hata tattabi'a millatahum, wao wanachokitaka hicho. Na Mayahudi walifanya vitimbi hivyo hivyo kwa Manasara, wakafanikiwa kuuvuruga unasara, walifanikiwa, wamekwenda mbio sana kuhakikisha mafunzo ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam yanapotea, na wakatumia fursa ya ujinga uliopo kwa wengi katika manasara, ujinga katika dini yao. Kwa hiyo wakapotosha maandishi, maandiko wakayapotosha, wakaingiza mikono yao, sheria wakaibadilisha, wakabadilisha kila kitu. Kwa hiyo waliopiga vita vya ndani na vita vya nje kuhakikisha kwamba mafunzo ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam aliyopewa na Allah katika Injili hayafanyi kazi, wakafanikiwa katika hili. Wale wakajikuta wametoka nje ya mwelekeo. Sasa wanakwenda mbio wote kwa pamoja, wanaelekeza nguvu zao katika Uislamu. Sasa sisi tukisimama katika misingi mikuu minne ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na wengine waliokuja baada yake, lakini pia wanawachuoni wengine waliokuja kabla yao au kabla yake, wameipigania sana kwamba Waislamu wanatakiwa waisimamie, na wakisimama kwenye misingi hiyo, basi Mayahudi na Manasara hawataweza kutudhuru kwa lolote. Nilipenda nitangulize haya. Msingi wa kwanza ni al-ilmu, wa pili ni al-amalu bih, wa tatu ad-da'watu ilayhi, wa nne ni as-sabru ala al-adha fihi. Kama Waislamu tutasimama kwenye misingi hii minne, al-ilmu, jambo la kwanza tukaijua dini yetu vizuri kabisa, tukawa tunasomeshana ilmu na tunarithishana ilmu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, elimu sahihi ikawa inatolewa, elimu ya sahihi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema elimu sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Elimu hii ikiingia katika jamii, mujtama, watoto, vijana, watu wazima, wanaume na wanawake, wakawa wanasomeshwa ilmu sahihi katika mambo ya itikad, katika mambo ya ibadat, katika miamala yote, kuanzia biashara, miamala ya ndoa, miamala yote, jinayat, qada, hudud, qisas, miamala yote watu wakasomeshwa na wakawa wana uelewa mpana na wakina kirefu katika mambo haya, na elimu ile ikawa inarithishwa na inafanywa nashri kwa watu. Tukijenga msingi huu, sambamba na msingi huu tukaambatanisha tunayoyasomesha na tunayoyasoma na al-amal bihi, kuyafanyia kazi haya tuliyosoma, tukawa tunayatabik. Yani isije ikawa tunatenganisha baina elimu mbali na kuwa wewe wafata ni mbali. Kuna baadhi ya vyuo, madaris, baadhi ya sehemu za utoaji wa elimu wanajaribu kuwaaminisha wanafunzi wao na wale wahusika katika maeneo yao, wanawaaminisha kwamba elimu mbali na amali mbali. Unaweza ukajua alafu una khiari wewe. Kuna watu wanawaaminisha watu hivi, ili si sawa, kwa sababu alilmu wal amal, ilmu na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tarbia katika ile ilmu, watu wapate malezi, tujilee nafsi zetu, tujikomboe kutoka kwenye mambo ya kitamaduni na ada na mila na desturi ambazo haziko sawa, Tukafata muongozo na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukawa katika amali lile lilothibiti kwamba hili ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tamassakna bihi, tunashikamana nalo. Tukiambatanisha mambo haya kwa pamoja, ni pigo kubwa sana dhidi ya maadui wa Uislamu na Waislamu. Na ndio maana katika aya zile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wa idha nadaytum ila as-salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Mnapokuwa mnalinganiwa nyinyi kwenda kwenye swala, wao wanaifanyia swala kuwa ni mzaha na ni mchezo, wanawacheza shere, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu. Kisha anaambiwa, qul ya ahla alkitab, waambie Muhammad, sema wewe Muhammad, enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Waambie ahlul kitab, nyinyi hamtuchukii sisi. Hal tanqimuna minna, istifham kwa maana ya inkar, hamtuchukii sisi illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qablu, isipokuwa ni kwamba sisi tumemwamini Allah na tumeyaamini yaliyoteremshwa kwetu, tumeamini alkitabu was sunna, tumeamini sisi. Wama unzila min qablu, na yale yaliyoteremshwa kabla, at-Taurat wal-Injil waz-Zabur, sisi tumeyaamini yale. Wa anna aktharakum fasiqun, na kwa sababu kwamba nyinyi wengi ni mafasik. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah, je, niwaambieni aliyekuwa muovu zaidi. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, je niwaambieni, wasema Muhammad, je niwaambieni aliyekuwa muovu zaidi kuliko huyo mnayemchukia kwa thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i as-sabil. Ni yule ambaye Allah amemughadhibikia juu yake na akamlani na akawafanya baadhi yao katika wao akawafanya kuwa ni nyani na nguruwe, na wakawa wanamwabudu sheitani. Hao ndio wenye nafasi mbaya kabisa. Ulaika sharrun makanan, hao ndio wenye nafasi mbaya kabisa mbele za Allah, na ndio waliopotea zaidi kuiacha njia iliyo sawa sawa. Akaeleza jambo la Mayahudi, kisha akasema walau anna ahla alkitab amanu wattaqau lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal-injila mahall shahid la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Lau kwamba ahlul kitabi wangeliamini, walau anna ahlul kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayiatihim, lau kwamba ahlul kitabi wangeamini wakasadikisha, basi tungewafutia wao makosa yao. Wala adkhalnahum jannatin na'im, na tungeliwaingiza katika pepo zenye neema. Walau annahum aqamu at-taurata wal-injila, na lau kwamba wao wangeisimamisha Taurat na Injili, la akalu min fawqihim, wangelikula chakula kutokea juu yao, wa min tahti arjulihim, na kutokea chini ya miguu yao. Lakini walipuuza Taurati, hawakufuata Taurati. Sasa na wao watakana sisi tuiache Al-Qur'an, tuipuuze Al-Qur'an. Sasa sisi tukisimama katika msingi huu tukasema hapana, tutajifunza Al-Qur'an, kitabu cha Allah, tutajifunza wahi, Al-Qur'an wa Sunna, hatutatoka hapo, na tutajifunga katika ufahamu wa wema waliotangulia, kama walivyofahamu na kuelewa masahaba, namna masahaba walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an, na kadhalika walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika as-Sunna, Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kiitikadi, mambo ya ibada na miamala, tukajifunga katika hilo, basi hawatuwezi wao. Lakini pia tukaingiza katika amali, tukajilea katika kuyafanyia kazi yale ambayo tumejifunza. Lakini jambo la nne, tukawa tuna juhudi ya kulingania, tunafikisha ujumbe kwa umma, tunawaamsha waliolala. Ndiyo malengo ya dawa, kuziamsha nafsi zilizokufa, kuzihuisha na kuamsha waliolala na kuwatia nguvu walio macho, waendelee na safari yao kushikamana na kufanyia kazi Uislamu. Ikifanyika da'wa na Uislamu ukapata uhai na watu wakawa wanauelewa, wanawai katika jambo la dini. Huu ni msingi wa tatu madhubuti sana. Lakini huu wa tatu hauwezi kupatikana ila kwa wa kwanza na wa pili, alilmu thumma alamalu bihi, kisha ad-da'watu ilayhi. Na jambo la nne ni as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya udhia utakaopatikana katika jambo hilo. Swala la ilmu na amali, haya mambo si mambo lele mama, mambo ya ulinganizi si mambo lele mama, utakumbana na udhia mwingi. Sasa kuna watu wao hawasubiri udhia, wakiudhiwa tu khalas wanatupilia mbali jambo la dini, wanaangalia mambo ya kwa nini bwana nije kwenye tabu na watu, akaacha jambo la dini. Mtu anashindwa mwanzo kabisa katika jambo la kusoma tu ilmu, kwa sababu kaudhiwa, kaudhiwa na njaa, kaudhiwa na shida, kaudhiwa na tabu, kaudhiwa na watu, mtu anaweza kuacha kusoma kwa sababu kuna watu wamemuudhi, kwa sababu wapata udhia wa watu, wa baba, mama, au rafiki, au ndugu, au jamaa. Watu wanamuudhi kwenye jambo hili, wanamsema sana. Haoni uzito wa kile ambacho anakitafuta yeye, kwamba hiki ni kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu, lakini kwanza ni maslahi yake yeye binafsi, baina yake na Mola wake. Anatengeneza akhira yake, anawasikiliza watu, anashindwa kusoma. Mayahudi wewe watakuweza kirahisi sana, maadamu ni mjinga, hukutaalamika katika dini yako, wewe ni katika wahanga wa Mayahudi. Kwa hiyo usiudhike, kwa sababu kuna watu idha udhiya fillahi ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillah, anapoudhiwa katika jambo la Allah, yeye huifanya mitihani ya watu ni kama adhabu ya Allah. Kuna watu wa aina hiyo. Kwa hiyo akishaudhiwa tu basi atasusi jambo la dini, lakini hasusi mambo ya kilimwengu. Anaweza kuudhiwa akala, kwenye huko kula akapewa udhia, lakini hawezi kuacha kula. Atasusa siku moja au mchana mmoja, lakini kesho ataendelea kula. Mbona jambo la dini wewe walifanyia hivyo? Hivyo hivyo katika amali, mtu anaweza kujua jambo na akalisimamia, akataka kulifanyia kazi, lakini akiudhiwa ataliacha. Ndevu tu bwana, angalia ndevu zake zile. Watu wamsema kuhusu ndevu na wamuudhi, basi azinyoa. Subra imemtoka. Ni mfano tu, kuna mambo makubwa makubwa zaidi ya hapo. Mtu anaweza kutanaza kwa sababu fulani amemuudhi, pengine fulani mwenyewe mjinga kabisa, hana kima, lakini akashindwa kutekeleza jambo la dini kwa sababu ya fulani. Ushawezwa wewe. Hivyo hivyo katika da'wa, kuna watu hawana subra katika jambo la da'wa. Da'wa ni kitu kikubwa, si kitu kidogo, ni jambo lilobeba anbiya na mwenendo wa manabii. Nataka sabr. Kuna mambo mengi ya udhia ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo as-sabru ala al-adha fi. Kwa hiyo Waislamu wakisimama katika misingi hii minne, hakuna Yahudi wala Mnasara wala mpagani atakayemweza. Akileta miamala ya riba, wewe ushajua namna gani hapa mimi nitaamali ili isiwe riba, ili niikwepe. Simeanzisha mifumo ya kifedha ya kiriba, rushwa, mifumo ya kamari. Sasa maadamu una ilmu, hata biashara zao ukizifanya wajua hapa riba mimi nitaikwepaje. Lakini ukusoma wewe utakwenda na mfumo wao. Wameasisi mifumo wao, na ndio maana utakuta baadhi ya wanaharakati wanazungumza mifumo ya Kiyahudi, riba, na wao wamo humo. Waona kwamba wao wanaona kwamba hawawezi kujitenga na Mayahudi na Manasara na mifumo yao. La, waweza. Ukaishi katika ulimwengu huu na maisha yakaenda vizuri tu.
Lakini kwa sababu una ilmu ya kuweza kuchagua, ilmu ya kuweza kufanya, kuna mambo unajua kwamba haya, hii ni dharuri tiraran, hapa hakuna namna ya kukwepa, na hapa iko namna ya kukwepa, hii ni dharura, hii si dharura. Wajua wewe, jahili ajui hii ni dharura, yote ataita dharura. Wajua dharura, kashaipa dharura. Dharura katika sheria ina misingi yake, hajati ina misingi yake, lakini mpaka uwe na ilmu. Na wao wamewaweza watu katika mambo ya kiitikadi, mambo kadha, mambo ya kimiamala. Sasa tusitoke katika maudhui huu, ulikuwa ni utangulizi kuhusiana na Yahud. Al-Yahud sharru an-nas, sharru al-khalqi wal-khaliqa, viumbe waovu kabisa. Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal-khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu 'an sawa'i as-sabil. Wa idha ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil-kufri wa hum qad kharaju bih wallahu ya'lamu bima kanu yaktumun. Anasema na wanapowajieni nyinyi wanasema tumeamini. Maana walikuwa kuna wanafiki wa Kiyahudi wanasema tumeamini, na hali ya kuwa wameingia katika Uislamu pamoja na ukafiri wao, waqad kharaju bi, na wakatoka pamoja na huo ukafiri wao. Wamekuja makafiri wakatoka makafiri, na Allah ndiye anayejua zaidi yale ambayo wao wanayaficha. Sasa tukishawajua vizuri, Qur'ani imetueleza vizuri kabisa kuhusu viumbe, wala tupate tabu, tuwatazama mbali kabisa kwamba ala, kumbe huyu yuko hivi, huyu tabia yake ni huu ndio ule Uyahudi aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuujua kwa sababu aliyetuelezea habari zao ni Al-Alimul Khabir, Al-Latiful Khabir, ndiye aliyetuelezea kuhusu viumbe hao. Wapata tabu ya nini tena? Wataabika vipi wewe kuhusiana na Mayahudi na Uyahudi, hali ya kuwa Qur'ani imewakashifu? Ni kuisoma tu Qur'ani. Soma Al-Baqara, namna walivyotaabisha mitume. Soma Ala Imran, soma An-Nisa, soma Al-Maida, soma katika Al-A'raf, wewe utazijua habari zao. Al-Yahudu humul Yahud, Yahudi la yataghayyar wa la yatabaddal illa man rahimahu Allah. Kwa hiyo alhamdulillah, Qur'ani imetusaidia. Sasa hebu tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na namna alivyotaamali na Mayahudi. Naam.